Katika jambo la pili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuongoza kwalo, kana sallallahu alaihi wasallam yuti nisaahu haqqahunna min almuashara, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapa wake zake haki zao za unyumba. An Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Anas bin Malik Allah amridhie amesema, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yatufu ala nisaihi fi lailati alwahida, alikuwa akiwazungukia wake zake wote katika usiku mmoja. Walahu yawma idhin tis'u niswa, na wao walikuwa wakati huo wake tisa. Rawahu Bukhari wa lafdhu lahu wa Muslim, hadithi amepokea Imam Bukhari kwa nambari 268 na Imam Muslim kwa hadithi nambari 309. Anas bin Malik anatuonyesha kwamba Mtume alikuwa kwa siku moja akiwazungukia kuwapa haki zao wanawake zake wote ndani ya siku moja. Hapa tunachotaka kujifunza sisi ni kuwatendea haki wake zetu, na hasa inapotokea umeoa wake zaidi ya mmoja, unatakiwa wote uwape mgao sawa katika haki zao. Kama umewekea siku tatu tatu, basi utekeleza siku tatu tatu, isiwe unaelemea upande. Ama swala la kuwazungukia wote na kuwapa haki zao ndani ya siku moja, hii ilikuwa ni haki ya Mtume mwenyewe peke yake, sisi hatujapewa hiyo. Sisi tunachotakiwa siku zile ambazo sio zamu yake yule mwanamke ni kwenda na kumsalimia, basi yaliyobaki yote yatafanyika kwa mke mwenye zamu yake. Sasa tufanye hivyo sisi, mtu akishaoa mke wa pili, basi mke mkubwa anatupwa, anakuwa kama jumba bovu linalokaribia kuanguka. Mtu anaona siwepo, sije nikaangukiwa na nyumba muda wote, anamkimbia, anabaki na mke mdogo. Mke mdogo ndo hata akikohoa tu, unasemaje mke wangu, nataka nikuletee nini? Soda inaletwa. Akiguna kidogo, unasema nini? Wataka nini? Mke mkubwa akizungumza tu, mume wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Umeanza vurugu wewe, ndio maana nitakupa talaka wewe. Sasa jamani, asiulize na haki yake. Tujifunze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndoa za sampuli hizi tusipojirekebisha zitatupeleka pabaya. Wakana sallallahu alaihi wasallam yukabilu zawjatahu kabla khurujihi min albayt, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwabusu wake zake kabla ya kutoka nyumbani. Tujifunze hilo sisi tulioko kwenye ndoa na wale ambao tunatarajia kuingia katika ndoa. Arabi, jambo la nne, wakana yashrabu min almakani alladhi tashrabu minhu zawjatuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaliwaza na kuonyesha mapenzi wake zake alikuwa akinywa katika chombo sehemu ile aliyonywea mke wake. Anachukua maji anamnywesha mke wake, kisha pale pale aliponywea mke wake naye anakuja kunywea pale pale. Sisi mke wake akinywa maji, ile sehemu inayo kinyaa, si ndio? Mnaweka glasi mbili, glasi ya mke, glasi ya mume. Huyu akinywea ile, yule hainywei hiyo, ananywea nyingine. Maana ile ishakuwa chafu. Uchafu wake umetoka wapi? Umetoka kwa mke aliyeinywea. Lakini kwenye mambo mengine haumkimbii, si ndio? Kwenye kunywa maji tu ndo shida. Sasa tujifunze kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yatasawaku bisiwaki alladhi tasawakat bihi zawjatuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika kuonesha mapenzi kwa mke wake, katika kuonesha imani kubwa kwa mke wake, alikuwa akipiga mswaki kwa mswaki ule ule alopigia mke wake. Mke wake anapiga mswaki, anakuja anamchukua, anapiga na yeye mswaki. Wakana ahayana yanamu ala fakhadhi zawjatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa muda mwingine akilala juu ya mapaja ya mke wake, juu ya mapaja. Anatufundisha namna ya kuishi na wake zetu. Sio anafanya kumkomoa, anafanya kumuonesha mapenzi. Wa kana yaghtasilu ma zawjatihi fi ina'i wahid, Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akioga na mke wake katika chombo kimoja. Wanachukua maji, wanaweka kwenye chombo, wanajimiminia kwenye viganja kwanza, vikishatoharika viganja, wanapishana mikono yao kwenye chombo, wanaoga. Katika hadithi ya Mama Aisha anasimulia. Haya yote ni kuonesha mapenzi kwa mke wake. Wakana yurai mashaira zaujatihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akichunga hisia za wake zake. Wayarifu hal hiya radhiyatan alayhi au sakhita, na alikuwa akimjua mke wake kwamba amemridhia au amemchukia. Mtume alikuwa amemjua mke, amemsoma, akiwasoma vizuri wake zake, akawa na uwezo wa kumtambua mke wangu sasa hivi namna alivyo ameniridhia, sasa hivi alivyo mke wangu amenichukia. Akigundua mke wake amemchukia, basi anamfanyia mambo mpaka yule mwanamke anafurahi. Sisi tunaishi na wake zetu, ukigundua mwanamke amechukia na utapasuka kabisa, utanuna, utavimba, utapasuka. Liangalie didomo lake, liangalie bichwa kama tungule, liangalie hivi na vile. Leo limekuwa liangalie, wakati kipikilo na mposa ulikuwa hata kabla, yani ukiamka asubuhi tu unatafuta namba yake, unampigia simu, unatamani kusikia tu sauti yake, unatamani kumwona mara kwa mara. Lakini leo hii baada ya miaka miwili mitatu mitano sita, tayari mwanamke amekuwa lione, amekuwa na libichwa badala ya kichwa. Kipindi kile alikuwa na kichwa, leo hii alikuwa anabitwa. Alikuwa na macho mazuri, anaambiwa macho kama gorori, mashallah, bibi umeumbika. Leo hii ana mimacho. Tuangalieni. Kana yuwasi zawjatahu iraaha hazina au maridha. Mtume pia alikuwa akimbembeleza mke wake, alikuwa akimliwaza mke wake akiwa na huzuni au akiwa mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwona mke wake ni mgonjwa au ana huzuni fulani, basi anakwenda anamliwaza. Athani ashar, jambo la 12 ambalo tunaipata katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yamsahu dumua zawjatahu biyadihi idha bakat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuta machozi ya mke wake anapokuwa analia. Mke anapokuwa analia, yeye anakwenda kumfuta machozi, aidha analia kwa jambo ambalo limetokea baina yao au analia kwa msiba uliotokea, Mtume anakwenda kumfuta machozi. Tuangalie haya tuyalete katika familia zetu. Wa kana yatahammalu ala zawjati idha rafa'at alayhi sautaha, Mtume alikuwa akimvumilia mke wake anapokuwa amenyanyua sauti. Unavyoyaona maisha tunayoishi sisi leo, ndivyo hivyo hivyo Mtume alikuwa anaishi na wake zake. Muda mwingine mwanamke anakuja juu, si nini, wewe ushanyanyuka ushampiga kibao. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha katika hadithi anayosimulia Mama Aisha. Siku moja Abubakar anafika nyumbani, anamkuta Mama Aisha akimgombeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sauti juu, Mtume kimya. Abubakar akamgombeza Aisha, akataka kumshika, Mtume akaenda akasimama kati yao kuwagombelezea. Baada ya pale Abubakar anaondoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anambembeleza mke wake, wanarudi katika mapenzi. Hivi ndio tunatakiwa kuishi katika ndoa zetu. Wakana yusaidu zawjatahu fi tadbiri shu'uni almanzil, Mtume alikuwa akimsaidia mke wake katika kuendesha shughuli za nyumbani. Kana yarfi thauba, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifua nguo, wayukimu baitahu, akisafisha nyumba yake, wayakhsifu ni'la, na alikuwa akitengeneza kiatu chake, ikitokea kiatu kina shida nini, anakisafisha kiatu chake. Mtume alikuwa akifanya hayo. Katika baadhi ya hadithi Mtume alikuwa anakunja mikono ya kanzu yake, anakaa jikoni anapika. Wewe ukikuta mke hajapika, unabutua sufuria mateke kama vile zimekukosea vile. Kakae pika. Pengine amechelewa kwa sababu alikuwa anakufulia nguo zako. Pengine amechelewa kwa sababu mtoto uliyemzaa wewe mwenyewe alikuwa analia. Tuchukue mwongozo huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukautekeleze katika ndoa zetu. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa nuru katika ndoa zetu na atajalia maisha ya utulivu na Wallahu muwaffiqu ila sawabi. Tuswali kisha tuone kama tutaendelea au la.